Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kaeni kwa kutulia. Simba amepewa Wydad Casablanca ya Morocco katika robo fainali ya ligi ya mabingwa, huku watani wao Yanga wenyewe wamepangwa kukipiga na Rivers United ya Nigeria kwenye kombe la shirikisho Afrika baada ya draw iliyopangwa juzi usiku jijini Cairo nchini Misri. Ni draw fulani iliyowapokea kwa hisia tofauti na wadau wa klabu hizo pamoja na makocha wa timu hizo baada ya kuangalia rekodi za wapinzani wao hao na matokeo ya mechi zilizopita za michuano hiyo ya CAF, lakini mwishowe wakakubali kutulia na kusubiri kuona dakika 180 zitaamua nini. Simba itakaoanzia nyumbani kati ya Aprili 21 na 22 kabla ya kurudiana tena wiki moja baadaye jijini Casablanca. Mara ya mwisho ilipokutana na Wydad ilikuwa Mei 28 mwaka 2011 katika mchezo maalum wa playoff wa kusaka timu ya kwenda makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Katika mechi hiyo iliyochezwa kwenye uwanja wa Uhuru, Simba ilichapa mabao 3-0 na kuangukia kwenye playoff ya kombe la shirikisho kwa mabao ya jioni yaliyofungwa na Fabrice Ngwais dakika 88, Ayub El Khalik dakika 90 na Mohsin Lajur dakika 90. Upande wa Yanga ilipokutana na Rivers miaka miwili iliyopita ilipasuka nje ndani, ikianza kunyukwa bao 1-0 nyumbani Septemba 12, 2021, kisha ikilala tena bao 1-0 wiki moja baadaye. Hii ina maana Simba na Yanga zinaenda kusaka kisasi na pia kusaka tiketi za kwenda nusu fainali na kuandika rekodi mpya kwa klabu hizo kongwe nchini. Mwanaspoti linakuletea tamu na chungu kwa mechi hizo na namna makocha wanavyozungumzia draw hiyo na wanavyojipanga wakitaka mashabiki wa timu hizo wakae kwa kutulia, kwani kila kitu kinawezekana na muhimu wachezaji wajitume na kupewa sapoti ndani na nje ya uwanja ili waweze kufanya kweli. Tuanze na Simba. Simba inayotinga robo fainali ya tatu katika misimu mitano iliyopita ya ligi ya mabingwa itaanzia nyumbani kucheza na Wydad. Hawa ndio watetezi wa michuano hiyo na inaonekana ni timu ngumu mbele ya Simba kwa rekodi ilizonazo, ingawa kwa msimu huu inaonyesha ndio kwanza imeanza kutulia tangu alipoondoka kocha Walid Regragui aliyoachia taji la ligi ya mabingwa Afrika akienda kuifikisha timu ya taifa ya Morocco katika nusu fainali ya kombe la dunia kule nchini Qatar mwaka 2022. Halafu mabosi hao wakaajiri na kutimua makocha wawili tofauti. Msimu huu ikiwa kundi A imeonekana kuwa hatari zaidi ikicheza nyumbani ambapo imeshinda mechi zote tatu, huku ugenini ikipoteza moja kwa kufungwa bao la kichwa la beki wa kati ya JS Kabylie ya Algeria, huku ikitoka sare moja na kushinda mchezo mwingine mmoja. Kwa michuano ya CAF imebeba mataji ya ligi ya mabingwa mara tatu mwaka 1992, 2017, 2021, 2022. Pia imetwaa kombe la washindi mara moja mwaka 2002, ikabeba Super Cup mwaka 2018 na kwenye ligi ya kwao Batola ndiyo kinara ikibeba mataji 22 kama ilivyo kwa Simba katika ligi kuu bara. Simba kama inataka kupata matokeo kuanzia mchezo wa kwanza inapaswa kuilazimisha Wydad ifanye makosa, kwani safu yao ya ulinzi licha ya kuruhusu bao moja tu, lakini mabeki wao wamekuwa wakifanya makosa na wekundu wakitulia wanaweza kuwanyamazisha. Ubora mkubwa wa Wydad upo eneo la kiungo na ile ya ushambuliaji, ambako kiungo hatari ni Ayem El Hassan ambaye amekuwa ndio injini ya kutengeneza pasi za mabao akitokea katikati, huku beki wao wa kulia Ayub El Amlud akiwa ndio kinara anayejua kupandisha mashambulizi makali sambamba na kuzalisha cross nyingi za mabao. Mbali na hao pia wana winga wa kushoto Saif Bohre ambaye ndio injini ya kutengeneza mashambulizi akitokea kulia, ambaye baadaye wanamuingiza winga mwingine wa kulia Abdullah Hamud akitokea benchi. Dakika zao za hatari za mabao inategemeana na makosa ya pinzani, ila inafunga sana kipindi cha pili, kwani katika mabao 7 iliyovuna kwenye makundi imefunga mawili tu kipindi cha kwanza katika dakika za 34 na 38, huku mengine matano akifungwa kipindi cha pili katika dakika za 51, 55, 59, 87 na 90. Kocha wa Simba Robertinho aliliambia Mwanaspoti kuwa licha ya draw hiyo kuwakutanisha na Wydad, lakini bado Simba ina nafasi ya kusimama kwenye malengo yake ya kucheza nusu fainali. Robertinho alisema kwa sasa anaingia msituni kuanza kuwapigia hesabu wa Morocco kwa kuwatafutia mfumo sahihi wa kuwafunga nyumbani, kisha watue kwa mkakati maalum watakapocheza ugenini. Na nukuu, "Hii ni hatua ngumu, kila timu iliyofika hapa inastahili heshima. Tunawaheshimu Wydad.
Lakini narudia, Simba haiwezi kuogopa mpinzani yeyote. Tumeanza kutafuta mbinu na mfumo sahihi wa kutumia kwenye hizi mechi mbili. Nafikiri kila kitu kinawezekana, alisema Robertinho na kuongeza, tunacheza mechi ya kwanza nyumbani hapa, tutakuwa na wachezaji 12, nikimaanisha wale 11 kutoka kwangu na mashabiki wetu. Tunatakiwa kushinda kwa kutangulia, kucheza kwa nidhamu, tukiwa na mpira na wakati hatuna mpira. Kila kitu muhimu sana ni kutumia nafasi. Baada ya hapo tutaangalia tukacheze vipi kule kwao. Turudi kwa Yanga sasa. Yanga pia ina mechi ya kisasi na tayari klabu hiyo imekuja na kauli mbiu ya mchezo huo isemayo kisasi ni haki, kwani inakutana na Rivers United iliyowatibulia msimu uliopita kwa kung'oa raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika kwa jumla mabao 2-0. Katika msimu huu Yanga itaanzia ugenini Aprili 23 kisha kumalizia nyumbani Aprili 30, ikiwa na akili moja tu ya kutaka kulipa kisasi na kuandika historia ya kutinga nusu fainali ya michuano ya CAF kwa mara ya kwanza tangu ianze kushiriki michuano ya CAF mwaka 1969. Rivers iliyomaliza nafasi ya pili kwenye kundi B haina maajabu makubwa kulinganisha na Yanga ambayo ilikutana mara ya mwisho Septemba 19 mwaka 2021 kwenye uwanja wa Yakubu Gowon jijini Port Harcourt, Nigeria, ila safari hii zitalazimika kuhama mji mwingine. Hii ni kwa sababu Rivers imetakiwa kutumia uwanja wa kimataifa wa Godswill Akpabio uliopo mji wa Uyo, makao makuu ya Akwa Ibom, ambapo pia utatumiwa na timu ya taifa hiyo Super Eagles. Rivers iliyoanzishwa mwaka 2016 ikifahamika kama Shark FC kisha kujiita Dolphins kabla ya kujipachika jina hilo jipya, imekuwa na kikosi chenye mabadiliko makubwa msimu huu, kikionekana bora tofauti na Yanga inavyowachukulia. Wanigeria hao changamoto kubwa kwao ni ukuta wao, kwani wamekuwa wakifanya makosa, na ndio maana katika mechi tatu za ugenini wamepoteza 2, huku nyumbani pia wakishinda 2 na zilizosalia wakiambulia sare kokote. Ilishinda ugenini 1-0 dhidi ya DC Motema Pembe. Katika mechi mbili ilizoshinda nyumbani imewapiga wageni kwa mabao 3, ikishinda 3-0 na 3-1, huku sare ikiwa ni ya mabao 2-2, kuonyesha namna gani timu hii inatafuta mabao na kuwatupia kambani, kitu ambacho Yanga ni lazima ianze kujiandaa mapema kwa sasa. Ngome ya timu hiyo imeruhusu mabao 6 na safu yao ya ushambuliaji ikifunga mabao 9 katika mechi zao 6 za makundi, hatua ambayo itawapa nguvu washambuliaji wa Yanga kutaka kutulia kutengeneza mabao yao wakitumia makosa wapinzani wao kwenye ulinzi. Star wao mkubwa ni kiungo mshambuliaji Paul Akwa ambaye ana hat-trick moja iliyowapiga Motema Pembe kwenye makundi na kumfanya awe na mabao 4 akiwa kinara wa michuano hiyo, akilinganishwa na Aubin Kramo wa ASEC Mimosas na Ranga Chivaviro wa Marumo Gallants ya Afrika Kusini. Timu hiyo imekuwa haitabiriki katika mabao yao, wakifunga vipindi vyote, lakini ni hatari zaidi kipindi cha pili, kwani kati ya mabao 9 iliyofunga makundi 6 imewakwamisha nyavuni kipindi cha pili katika dakika 48, dakika 53, dakika 57, 73 na dakika 77, wakati matatu ni ya kipindi cha kwanza katika dakika ya kwanza, dakika 42 na dakika 45. Utamu zaidi ni kwamba kwenye mechi ya msimu huu Rivers inakutana na nyota wanne wa Yanga waliokuwepo kwenye mechi ya mwisho ambao ni kipa Djigui Diarra, mabeki wakiwa ni nahodha Bakari Mwamnyeto na Dickson Job sambamba na winga Jesus Moloko. Yanga ikitoboa mbele ya Rivers na kwenda nusu fainali itavaana na mshindi kati ya Pyramid ya Misri au Marumo Giant ya Afrika Kusini. Na kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi akizungumza draw hiyo kwa njia ya simu kutoka Ubelgiji, alisema ingawa anajipanga kulipa kisasi dhidi ya Rivers, lakini wanatakiwa kuwa na tahadhari kubwa dhidi ya wapinzani wao hao kwa kuwa wamekuwa na timu yenye mabadiliko makubwa. Mimi ni Navumba Abubakar. Makala hii imeandikwa na Hatimu na Heka kutoka Mwanaspoti.